Nipende sasa kuchukua fursa hii kueleza kwamba katika kipindi hichi cha Oktoba to Julai to Disemba 2024, kesi moja tuliyoshinda ilimhusu afisa mtendaji wa kijiji cha Lupembe ambaye alikabiliwa na makosa mawili mahakamani. Kosa la kwanza ilikuwa ni kushawishi na kuomba rushwa ya kiasi cha shilingi 250,000 kwa Bwana Deus Zablon Kisakali ili kumsaidia kukwepa adhabu ya kosa la kutompeleka mtoto wake shule sawa na maagizo ya serikali. Lakini katika kipengele kingine au kaunti ya pili ilikuwa ni kushawishi na kupokea hongo ya 100,000 kutoka kwa Bwana Deus Zablon Kisakali kinyume na kifungu namba 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mshtakiwa alipewa adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kwanza na kifungo cha mwaka mmoja jela au 500,000 kwa kosa la pili. Adhabu hizi zitakwenda tofauti. Tunaendelea na taratibu ya kuzichunguza. Sasa katika kipindi hiki jumla ya taarifa 33 zilipokelewa, ambako taarifa 22 zilihusu rushwa sawa na asilimia 66.7 na taarifa 11 hazikuhusu rushwa sawa na asilimia 33.3. Uchunguzi umeanzishwa kwa taarifa zote ambazo zinahusu rushwa na uko katika hatua mbalimbali. Taarifa ambazo hazihusu rushwa, walalamikaji wameelimishwa na kushauriwa ipasavyo. Sekta zilizolalamikiwa ni afya taarifa 7, maji 4, fedha 2, ardhi 8, barabara taarifa 1, TAMISEMI taarifa 1, elimu taarifa 1, sheria taarifa 1 na nyinginezo taarifa 7.
Nilikuwa naomba TAKUKURU mchukulie hatua huyo mtendaji sijui, maana imefanya jambo ambalo sio lipo kinyume na sheria, maana sheria yetu inasema elimu ni msingi wa maisha.
Ni kosa kisheria kuchukua rushwa na kwa ajili ya mtoto kwenda shule. Kwa hilo serikali inawapongeza kwa kufanya vizuri kwa huo mtendaji. Cha kwanza, serikali iendelee na mwendo huo huo kwa ajili ya kutokomeza hatua hii kwa ajili ya kupokea rushwa, itokomezwe kabisa, ikiwezekana ipotee kabisa nchini kwetu, ili kuendelea kusimamia uchumi wetu wa taifa.
You are watching Digital News Tanzania.